Shirika la Ndege Tanzania ATCL limesema ujio wa ndege kubwa ya mizigo nchini utasaidia kukuza mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali ya wakulima ambayo yatafika katika masoko kwa wakati. Akizungumza katika kikao cha pamoja na wadau mbalimbali mkoani Mbeya, mkaguzi mkuu wa ndani wa shirika hilo Kasim Mambo amesema ndege hiyo kubwa itafanya kazi ya kusafirisha mizigo katika viwanja vya ndege vya Mbeya, Kilimanjaro na Dar es Salaam ili kupunguza adha ya usafiri wa mizigo kwa njia ya barabara na bandari zinazotumika hivi sasa. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Usafiri pekee uliokuwa unatumika katika kusafirisha mizigo yetu ulikuwa ni kwa njia ya barabara, lakini na kwa kutumia njia ya bandari, lakini na njia nyingine ilikuwa ni kupeleka katika nchi za jirani kama vile Kenya, Zambia, labda na Afrika Kusini na hizo sehemu nyingine. Lakini kwa sasa serikali hii ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan amekamilisha mpango wa ununuzi wa ndege tano ikiwepo pamoja na hii ya mizigo, ambayo kwa namna moja ama nyingine nasema kwamba ndege hii ya mizigo sasa inakwenda kuleta kusogeza fursa karibu kwa wananchi katika maeneo mbalimbali kutokana na uzalishaji wao, katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mizigo ya kutosha kuweza kuipeleka sehemu inakohusika. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeingia katika kuongeza thamani kwenye ule mnyororo wa kilimo, kwa maana ya kwamba mzalishaji atakuwa na uwezo wa kuzalisha, lakini atakuwa na uwezo wa kuyafikia masoko mbalimbali yaliyoko duniani kwa kupitia hiki chombo.
Mpaka wetu wa Tunduma pamoja na Malawi. Kwa hiyo ni fursa sasa ATCL ifikirie kuhakikisha wao na changamoto hii nayo inatatuliwa. Tunatumia fursa hii ya hii mikoa, hizi njia mbili, kuongeza volume ya mizigo yetu ili ndege yetu iwe bize, na kwa namna moja ama nyingine tumshawishi mama afikiri kuongeza ndege nyingine ya mizigo ili ruti ziongezeke na faida yetu ione kwa Watanzania.
Ujio wa ndege hii utarahisisha kwa kiwango kikubwa kuto kufanya mazao yale kuharibika, kwa sababu kutakuwa sasa na usafiri wa uhakika kutoka hapa kupelekwa katika maeneo ambayo wafanya biashara wale wanapeleka bidhaa zao hizo. Kwa hiyo kwa kweli tunaishukuru sana ATCL kwa uamuzi wake mkubwa, kwa kuwa mkutano wake wa kwanza kuja kufanya na wadau wetu wa biashara katika mkoa wetu wa Mbeya, kwa kuweza kukutanisha wilaya zote za mkoa wa Mbeya, na kama nilivyosema awali kwamba Rungwe ni miongoni mwa wilaya za Mbeya ambazo zina mazao mengi ya kilimo ambayo kwa lugha ya kigeni wanaita ni perishable goods, ambazo zinahitaji usafiri wa haraka. Hivyo kupitia ndege hii ya mizigo ya ATCL itawezesha basi mazao haya yaweze kufika katika soko kwa wakati, na hivyo kutokufanya kuharibika na kuongeza thamani kwa mazao haya ya wakulima.
Zigo itasaidia sana ukuaji wa zao la kakao, lakini pia mchele kusafirisha tu sio ndani. Sasa hizi tunaweza tukausafirisha mchele wetu wa Kyela hata nje ya nchi. Lakini pia tuna zao la korosho. Kwa hiyo ni wakati sasa zao letu hilo ambalo ni la korosho ambalo ni saizi ni tunasema ni kwa kiasi kichache, sasa itaendelea kufanya wakulima wa zao hilo waendelee kupata hamasa zaidi kulima korosho na kusafirisha nje. Kama mnavyojua korosho zetu za Tanzania ni korosho ambazo ni the best ukilinganisha na sehemu nyingine. Kwa hiyo itafanya pia kuleta hamasa kubwa kwa wakulima, lakini pia sio tu korosho, pia kwa zao la kakao litazidi kukua.
Ina bidhaa muhimu za mazao kama parachichi ambayo imekuwa ni bidhaa ambayo imeshika soko sana kwa sasa, haswa Mashariki ya Kati, tunapeleka China, vile vile tunapeleka India. Kwa kwetu hii ni fursa kwanza tueleze wafanyabiashara wa Mbeya, lakini vile vile na tuweze kuelewa changamoto ili tuweze kuweza kufanya biashara kwa pamoja kwa mafanikio ya kampuni, lakini vile vile kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.